Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mara ya kwanza kabisa Mama Dangote bwana, naona huu mwaka ameufungua salama. Huu mwaka hataki mambo mengi. Huu mwaka hataki watu wengi wamfikirie vibaya. Huu mwaka anataka arekebisha vitu vyote ambavyo mwaka jana, mwaka juzi kidogo vilikuwa haviko sawa. So Mama Dangote rasmi siku ya leo kaweza kumposti Zuchu, japo ni kwenye Insta story, lakini sikamposti jamani, au sio? Japo ni kwenye Insta story, video inakaa muda fulani, baada ya masaa 28 video inafutika, lakini amemposti. So hiyo ndo kitu ambayo tunaangalia, amemposti. Juma Lokole niweza kuletea, ilikuwa ni interview yake, niweza kuletea siku ya juzi, aliweza kuulizwa kwamba Mama Dangote na Esma wana ugomvi wowote na Zuchu. Juma Lokole akakataa akasema hapana, hawana ugomvi, wako sawa kabisa. Sasa mtangazaji akauliza kwamba kwa nini hawakuwepo kwenye usiku wa hina? Akasema inawezekana ina majukumu tu ya kikazi na nini na vitu kama hivyo, lakini hawana ugomvi kabisa. Ila watu kwa jicho la kawaida, sio kwa jicho la ndani, kwa jicho la kawaida tu walikuwa wanaona kabisa kwamba kuna vitu haviko sawa kati ya Zuchu, Mama Dangote na Esma. Na Mange Kimambi pia akasema Zuchu hapendwi na Mama Dangote, Zuchu hapendwi pia na Esma, lakini pia Esma na Mama Dangote wanamtumia Juma Lokole kumpata taarifa za Zuchu. Kwa hiyo mambo yalikuwa hivyo, au sio? Na kule Mama Dangote kuto support kazi za Zuchu, basi zikasababisha maneno pia kuwa mengi zaidi. So kwa mara ya kwanza mwaka huu tumeanza vizuri kabisa, ndo kwanza leo mwanzo wa mwaka tarehe 9, Mama Simba bwana akaweza kumposti Zuchu kwenye akaunti yake Instagram. Kiukweli hii inatia moyo kuona kwamba kila kitu kinaenda sawa na huenda jamani, nasema huenda ndo mwanzo wa kuikaribisha ndoa, ndo mwanzo wa kuikaribisha ndoa ya Diamond na Zuchu, kwa sababu inasemekana kwamba Mama Dangote akishapitisha tu hata kesho watu tunapiga ubwabwa. Mama Dangote akishapitisha tu hata kesho watu tunakula ubwabwa. Kwa hivyo ndio hivyo, Mama Dangote bwana akaweza kumposti. Nitakusomea comment mbili tatu za watu kwenye hii video ambayo Zuchu aliweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, ambayo Mama Dangote pia akaichukua na kuja kuiposti. Huyu akaja akasema sana tu, hata mimi nampenda sana jamani, ila nyimbo zake nyingi ndo hivyo hazina maana. Huyu akasema kwamba ndugu, sema ukweli uende mbinguni, Zuchu wala hata sio mzuri sana. Huyu akaja akasema ni mzuri bwana tena sana tu. Huyu akasema kwamba hao wanaoimba zenye maana inatosha, wacha sisi tubaki huku kutoa stress. Kwa sababu kwamba Zuchu anasema kwamba Zuchu ni mzuri sana ujue. Yakasema kwamba anasema ukitaka kuelimika tembelea TBC, ukweli na uhakika. Kwa Zuchu huku napata. Yakasema pia kwamba sema tena palipo tulia hapa chezewi. Anasema chezewa na virandage we, kwamba sana tu tena palipotulia hachezewi. Hachezewi chezewi na virandage wengine. Du. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu kuna mbwa eti anakwambia huyu dada ni mbaya. Hivi wanawazimu nini? Huyu akaja akasema pia kwamba ni vichaa hao, wanaroza ushirikina hao labda. Huyu akasema pia kwamba Simba anakojua pazuri jamani. Huyu akasema kwamba mmeanza, mkimaliza mnamzodoa tena. Huyu akaja akasema kwamba sana tu walai. Anasema huyu mtoto bwana ni pisi imekamilika kila idara. Huyu akasema kwamba my boss. Huyu akasema kwamba ila Zuchu bwana we ni mzuri, tuseme tu ukweli, kuku wa kienyeji 100% na ndo huyo sasa. Huyu akasema kwamba ngozi yake tu sasa isee kanaonekana kalaini. Umalaya tu jamani unawasumbua. Kwa sasa kwamba inavutia sana jamani. Akasema pia kwamba usipomwangalia Zuchu kwa chuki na wivu ni mzuri kweli kweli. Mashallah. Na huyu akaja akasema kabisa kabisa.
Yakasema kwamba kama unampenda Zuhura gonga like hapa, Zuchu ni mzuri mno jamani, akaweka emoji za makopa. Yakasema kwamba mteja wangu wa simu huyo. Kaza kwamba ila Zuchu bwana anatabasamu zuri bwana, mimi nakupenda sana walai. Yakasema pia kwamba mpaka anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba ila Zuchu ni mzuri, kwa sababu kwamba mzuri kweli kweli, body ya Zuchu mashallah, mke wa Diamond. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba my favorite, the only Tanzanian star that makes my heart beat long live for us. Yakasema kwamba si mlikuwa mnamuita king'ang'a, hana makalio, yeye sio mzuri kama waliopita. Leo mnamsifia tena ila wa Tanzania. Narudia kusema hakuna Mpemba boya. Anasema kwamba wewe mpe kazi tu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba Dangote alisema unajiseksisha sana mama. Huyu akasema pia kwamba mrembo wa Januari to December. Huyu akaja akasema pia kwamba Queen, you are always unique. Our queen. Kwa sababu kwamba Jamaican queen umeweza. Kwa sababu kwamba her body shape. Huyu akasema pia kwamba nimeota Zuchu na mimba ya Mondi. Akasema kwamba tafuta hela ise, maana hizo ndoto ni za kijinga. Akasema pia kwamba anasemaje? Anasema koma kabisa. Huyu akasema kwamba umeota lini wewe naye? Huyu akaja akasema mteja wangu wa simu huyo. Kwa sababu kwamba nazipenda sana nyimbo zako Zuchu mpaka raha. Akasema kwamba umezidi kujiseksisha. Huyu akaja akasema kwamba ila Zuchu bwana kiukweli ni mzuri. Huyu akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba mimi wala kivutio chetu cha taifa sina shida na wewe. Huyu akasema pia kwamba mimi nachotaka nijue Zuchu Diamond anakuoa lini? Akasema kwamba Zuchu ni mzuri sana, sema hata huyo Diamond Platnumz sijui anafeli wapi kumwoa.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.